Tunapanda hapa, tunapanda.
Simba huyo mzee.
Sogea mbele babu kidogo, wai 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 wai.
Tembea kidogo, tembea kidogo. Tembea kidogo. Ongeza spidi kidogo.
Oye, ongeza spidi basi.
Ongeza mwendo, ongeza mwendo.
Ongeza spidi, ongeza spidi.
Ongeza mwendo hapa. Mwisho hapa. Mwisho hapa bwana. Kizieni kidogo. Tunaomba uwanja kidogo. Samahani kidogo. Sogeni tupate maelezo.
Jamani, karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana. Damn, I'm very fine. How are you? Good to see you. Yes. Karibu, karibu sana. Karibu sana.
Naona mambo hatari.
Jamani, engineer ambaye yuko hapa anayehusika na hii eneo yuko wapi?
Bwana, naomba tumpishe. Pisha, naomba njia.
Anasema tusogee kidogo. Sogea kidogo. Wachia kidogo, sogea kidogo.
Naomba kidogo. Waandishi mngekaa upande wa pili.
Can we just see the site like this way? Hello, nataka waende pale, waone site kwa hivi. I want to see that view.
Basi, basi, panatosha.
Okay, jamani, karibuni sana. Engineer yuko wapi engineer? Jamani, tusikilizane kidogo sasa. Tusikilizane kidogo. Diamond Contract tunakushukuru sana, karibu na timu yako yote ya Wasafi. Hapa ni tunnel yetu namba 2 katika ujenzi wa Standard Gauge. Jamani, kwa jina naitwa Masanja Kungu Kadogosa, ndio mkurugenzi mtendaji wa shirika hili. Tunawakaribisha sana katika maeneo yetu ya site. Hatutaruhusiwa kuingia mle ndani kutokana na hali ya kiusalama, lakini tunapozungumza tunnel yetu imeshaisha. Sasa kuna wataalamu hapa, ningependa waelezee kidogo kabla tujapiga picha. Engineer, karibu. You're welcome. Tunaelezea kwanza wewe kama ataelezea, lakini nataka Kiswahili kwanza.
Karibuni sana.
Tusikilizane jamani kidogo.
Karibuni sana kwenye site yetu ya Tunnel 2. Kwa jina naitwa
So this is the second tunnel.
Yes, this is second tunnel.
Tunnel. I'll explain. Kwa jina naitwa Engineer Amiri Hamis, ni tunnel engineer kutoka Korail, kampuni ya washauri waelekezi wa mradi. Na hapa nipo na Mrs. Neshe, yeye ni senior tunnel engineer kutoka kampuni ya wakandarasi ya Yapı Merkez. Na pia nipo na tunnel manager kutoka kampuni ya Yapı Merkez.
How are you? Welcome.
Sasa ningependa kuwapa taarifa fupi ya mradi wetu wa SGR, hususan kipande cha matunnels ama mahandaki. Katika mradi wetu wa SGR kuna mahandaki manne ambayo yana urefu wa jumla ya kilomita 2.6. Kuna mahandaki manne kama nilivyosema. Handaki namba 1 lipo kilomita 7 kutoka nyuma kule, nafikiri wachache mtakuwa mmeliona. Lile ni handaki ambayo ina urefu wa mita 424. Handaki la pili ambayo ni hili na ndio handaki kubwa zaidi lina urefu wa kilomita 1 na mita 31. Na handaki hili Linafuatiwa na mahandaki mengine mawili yako mbele kwa kilomita 10. Nafikiri mtayaona upande wa kushoto. Yenyewe kuna handaki namba 3 lenye urefu wa mita 818 na handaki namba 4 lina urefu wa mita 847. Kazi yetu ilianza kwa kuchimba handaki namba 2 ile hapa tunaliona, na kazi ya uchimbaji wa handaki namba 2 imekamilika kwa 100%. Tumetumia miezi 5 kulichimba ile handaki. Ni kazi kubwa na pia tumepata mafanikio makubwa katika kulichimba ile handaki. Kwa hivi sasa kazi inayoendelea humo ndani ni kazi ya uwekaji wa concrete ama zege kwa chini ambayo tunaita blinding concrete, ambapo itafuatiwa na kazi kubwa ya kufanya zege la mwisho ambayo tunaita final lining. Baada ya hapo, na wakati huo huo kuna mahandaki mengine ambayo kazi inaendelea, kama handaki namba 1 tumeshaanza kuchimba na tupo zaidi ya mita 20 hadi kufikia hivi leo. Handaki namba 4 pia tumeshaanza kazi ya uandaaji wa mdomo wa tunnel kama huu mnauona hapa. Huu tunaita mdomo au tunnel portal. Handaki namba 4 imeshafikia 80% kwa upande wa poto. Na baada ya hapo tutaendelea upande wa poto ya pili ya kutokea handaki namba 4, na tukishamaliza tutaendelea na handaki namba 3. Na kiujumla tunategemea kumaliza kazi zote hizi ndani ya muda ambao tumepewa, kwa sababu kasi yetu ni nzuri na so far tujakutana na challenge ambayo imetuzuia kuendelea na mradi. Hiyo ni maelezo mafupi. Labda kama mngetaka kujua namna gani handaki hizi zinachimbwa, tunafuata system ya uchimbaji mahandaki ambayo tunasema New Austrian Tunneling Method, ama uchimbaji wa mahandaki katika mtindo ambao tunachimba kwa sequence. Tunachimba kidogo, tuna support, ambao tuna support vipi? Kusupport inategemea na aina ya mwamba ambao tumekutana nao. Kwa mfano katika ile handaki mwamba uko aina mbili tu, mwamba wa daraja la 3 ambao ni wastani na mwamba daraja la 4 ambao ni dhaifu kiasi. Kwa hiyo kwenye ambapo mwamba ni dhaifu ilitulazimu kuweka vyuma, nondo na pia kuchapia hiyo aina maalum ya zege ambayo tunaita shotcrete. Hiyo sio concrete, hiyo tunaita shotcrete. Na tunakutana na mwamba daraja la 3 ambao ni mzuri kiasi, huwa hatutumii vyuma kwa sababu mwamba ni mzuri, hivyo tunatumia tu shotcrete kiasi na tunaendelea. Na pia huwa tunafuatilia handaki letu kuangalia kama kuna tatizo lolote linatokea. Muda wote wa ujenzi wa handaki tunafuatilia vipimo vya geotechnical investigation vinaonyesha kwamba handaki halina shida, lipo safe na hatukupata ajali yoyote wakati tunachimba handaki, ambao kiukweli ni mafanikio makubwa sana.
Okay, engineer, imetosha hili. Sasa nataka nizungumze kidogo kwa nini tunafanya hivi. Ukiangalia stretch ya kilomita 120 tumepita kwenye mto. Hii tukitangia tumeingia Kilosa kule tutaenda kama kilomita 120 ni mto. Reli yetu hii tunapata shida sana. Sasa hivi tuko tuna bahati mvua zijaitika kule Manyara, Iringa, tungekuta hapa kuna mafuriko. Nafikiri kuna maji mnaona. Kwa hiyo tunapita hapa chini ya mlima au tunapita kutakuwa na daraja viaduct hapa ambazo zitaingia kwenye mlima unaofuatia. Kwa hiyo hatutapita pembeni ya mto. Zamani walifanya hivyo kwa sababu kutokana na technology, walikuwa wana technology ya kuweza kubomoa. Kwa sababu hii reli imejengwa miaka 120 iliyopita. Kwa hiyo hakuwa na technology ya kuweza kupita kwenye milima. Sasa hivi we have that technology ya kutoboa na kupita chini ya mlima. Kwa maana yake ni kwamba hii treni haitakuwa na matatizo yoyote ya kusema mafuriko yamekuja hatuwezi kwenda. Itakuwa ni all weather. Unaona? Kwa hiyo ndio mantiki hasa kwa nini tunapita juu ya milima badala ya kufuata nini? Kontua. Zamani walifuata kontua za mito kwa sababu teknolojia haikuwepo. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba ni jambo zuri mkaliona hili kwa Watanzania. Serikali inawekeza pesa nyingi sana. Na sisi kama wasimamizi kwa niaba ya serikali, kazi yetu ni kuonyesha wananchi pesa yao ya walipa kodi inaenda wapi. By the way, mpaka sasa hivi hatuna pesa ya mtu yoyote. Ni pesa ya walipa kodi wa Tanzania ndio inayojenga hapa. That's a beauty. Kwa hiyo ni kazi ambayo inafanywa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kutumia pesa ya walipa kodi. Hatujapata pesa yoyote kutoka nje ninapozungumza. Na kama itapatikana huko mbeleni labda, lakini kwa sasa hivi hatujapata, tunajenga kwa pesa ya walipa kodi. That's a beauty. Kwa hiyo ndugu zangu, nafikiri unless kama kuna jambo lingine la kuuliza au Hivi mtawaruhusu watu waingie kidogo ndani au kuna wapige picha au viongozi? You guys, you can go a little bit inside if you want to take some photos.
Hii imejengwa kwa muda gani?
Miezi 5. Tumeanza tarehe 20 mwezi wa 7. 5 months.
Yeah. That was where we came from. We took the long.
Hapa hapa mwisho jamani, hapa hapa.
Eh bwana we.
Rayvanny muoga sana.
Picha pamoja. Picha pamoja.
Ngoja. Ah, oya jamani, asiyehusika kae pembeni kidogo. Wasanii tu waje mbele.
Oya wajomba,
Tunataka wasanii ndio waje huku. Wasanii ndio waje huku.
Bani boy huku basi. Huku. Kika hapa kati.
Niweke kati, oh, that's good. Jamani, tutapata mimi picha lakini.
Sogea mbele pale ipate vizuri. Sogea huku.